Chiefs are currently nursing serious panga wounds following an attack by drug peddlers during a botched operation in Kanyigi village in Kiambu County. The chiefs were on a mission to arrest the suspected bhang peddlers when they were attacked.
It was a case of hunter being hunted for these chiefs from Kiambu County. The administrators on a mission to arrest some bhang peddlers in Kanyigi village when all hell broke loose. Their mission quickly aborted. Mangu Sublocation Assistant Chief James Gitau Kamami was leading a 5:30 a.m. raid at home of Mburu Thithu, who is suspected of being a drug dealer. Gitau was accompanied by fellow assistant chiefs Francis Muya, Samuel Kamau, and Joseph Kuria of Mwea, Mukuru and Mitero sublocations, gained entry into the home of the suspect. They, however, met a stiff resistance.
Wakati tuliingia kwanza kumresist, hata alikuwa anatushinda nguvu tukiwa wanne. Sasa wakati tunamweka pingu na anapiga makelele, wale ndugu yake na mwingine wakatokea, walikuwa na mapanga. Wakaanza kuja kutusaidia mtu. Sasa tuliachilia yule tuanze kujikinga. Sasa kila mtu alikuwa anatoroka na pande yake, tukiangalia hata sisi miti tu. Wakati mahali nilitoroka, hao wawili kwanza walikuja kwa mimi kufuatilia yule wa pingu. Sasa ndio alienda wakanigonga, nikaanguka chini. Huyo mmoja akanianguka, hata sikuwa najiweza, nilipelekwa mpaka Uganda, siku najisikia.
The four reportedly overpowered the suspect and recovered 5 kgs of bhang before his brother emerged from the house yelling and charging towards the chiefs.
Nikapigwa panga hii deep cut, wakanigonga hiyo, akienda kunigonga meno, nikaweka mkono hivi, wakanigonga hii ikavunjika hapa sasa. Na hii sasa ikalaluka sasa, ni yote imeshonwa, nangu kumeshonwa na mguu. Unajua bangi wanajificha sana, lakini wanadhulumu watoto wetu mpaka wa shule, mpaka watoto wa shule wanapelekwa mpaka bangi imezidi sana, sababu tumepiga chang'aa sana, imepigwa chani, hata sio vile ati imeisha yote. Sasa wakati wamefanya hivyo, bangi imekuwa mingi, hata vijana wote wa Mangu unaona wote ni walevi tu na bangi.
The culprit's brother is said to have rescued his kin, handing him a machete which they used to attack the assistant chiefs. Muli has asked Gatundu residents to cooperate with security officers by volunteering information about criminals in their midst.
Wakati tuliapa tukiwa kwa kazini, huwezi ukaogopa, huwezi kwa hata kama ni kuua, tulikuwa tunaua tungeua tu. Kwa hiyo sisi tutakaa na wao, tutafanya kazi, tukipona na wenzangu tutaendelea kufanya kazi kwa sababu hiyo ni kazi yetu.
The four injured chiefs were rushed to Gatundu District Hospital where they were treated and discharged. Elvis Kosgei, KTN News.